Ya picha yetu ya leo inaanzia town tunapoweza kuona madada wawili. Mmoja alikuwa akiitwa Janet, alikuwa akichezea laptop yake na muda huu akaweza kuingia mdogo wake ambaye alikuwa akiitwa Natasha, ambaye Natasha alikuwa amekuja na taarifa za kufurahisha za kuweza kuvishwa pete na mchumba wake anaitwa Desmond ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja. Natasha alikuwa na furaha sana, lakini dada mtu Janet hakuweza kufurahishwa na ile swala, akaweza kumpanga mdogo wake kwamba amekubali vipi kuweza kuvishwa pete na Desmond wanaofanya kazi wote, wakati sheria za kazi wanaofanya haziruhusu kuwa na mahusiano. Lakini Natasha hakuweza kumuelewa dada yake, akamwambia wewe usiwaze, hakuna yeyote atakayeelewa na mahusiano yetu yataenda vizuri kwa sababu wamesha plani kutaka kuoana. Lakini dada mtu Janet akaweza kumwambia kwamba ikifahamika kwamba mna mahusiano katika kazi mnaofanya ni lazima wote mtafukuzwa kazi, kwa hiyo ni lazima ujichunge sana na uchunge kazi yako. Lakini mdogo mtu hakuweza kumsikiliza dada yake. So dada mtu aliweza kutoka na kwenda mpaka kazini anapofanya kazi mdogo wake Natasha na kumwelekeza bosi kwamba bwana, kuna tatizo limeweza kutokea kwa mdogo wangu ambaye anaitwa Natasha, kuna ishu ambayo imejitokeza, kuna mtu amemtongoza hapa kazini na anamtaka, na mimi pia nashangaa au nahofia kwamba anaweza akafeli naye kwenye mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kumhamisha mdogo wangu Natasha aende kwenye tawi lingine la sehemu nyingine. Akaambia huyu mtu ni nani, lakini hakutaka kumtaja, akasema kwamba mimi sitaki mtu afukuzwe kazi kwa ajili yangu, naomba tu ufanye hivyo. So bosi akaweza kumuelewa na hilo swala likaweza kupita. Bosi akamwambia kwamba ataweza kulifanyia kazi. Tukitoka hapo tunaenda sasa kumuona Desmond akiwa na Natasha. Sasa Desmond kuna taarifa akawa amezipata, akamuuliza nimesikia kuna kitu umefanya, umefanyaje? Natasha akamwambia bwana, mimi nimeamua kuacha kazi ili tusije tukapata matatizo. Desmond akaweza kushangaa sana, eh, umeacha hadi kazi? Akamwambia ndio, wewe usiwaze, kwa sababu tukijulikana kwamba tuna mahusiano tutafukuzwa wote. So mimi nikaona bora mimi niache kazi ili wewe uendelee, wewe ubaki kuwa salama, lakini penzi letu aliweze kuendelea. Jamaa akashangaa sana, lakini mshikaji wao anaitwa Kelvin akamwambia sikia Desmond, Natasha mimi naona kafanya kitu kizuri kwa sababu ingejulikana mngeweza kufukuzwa wote, lakini hiyo kidogo ni nzuri, so hilo likaweza kupita. Sasa kwa dada mtu au Janet aliweza kupewa taarifa na mdogo wake kwamba bwana, mimi nimeacha kazi, lakini dada mtu hakuamini. Ila sasa siku iliyofuata akawa anashangaa, mbona muda wa kazi umefika alafu Tasha hatoki kwenda kazini. Dada mtu hakuwa anapenda mambo ya mchezo mchezo, akawa anashangaa huyu dogo anafanyaje? So ikabidi ainuke ili kuweza kwenda kumfuata na kumuuliza kwamba vipi, mbona hutoki? Kwa sababu mida hiyo ilikuwa muda wa kazi umeshafika. Kufika akamkuta mdogo wake anaangalia tu makatuni, akamuuliza wewe vipi, mbona kama umekaa kizembe, ina maana huendi kazini au vipi? "Ah, kazini kazi gani?" Natasha ndo akaanza kumpanga, mimi nimeshakwambia kwamba bwana, mimi nimeshaacha kazi. Ah, wewe dada mtu akaa saa hajaelewa, umeacha kazi kivipi? Yaani sijakuelewa hivi, unaweza kuacha kazi kwa ajili ya mwanaume kweli, kwa ajili ya mapenzi? Lakini Natasha akawa anamwambia bwana, hiyo ni sawa, kwa sababu tungejulikana tungeweza kufukuzwa wote. Ah, dada mtu akapanda juu, hivyo una akili kweli timamu wewe? Unaachaje kazi ambayo unalipwa vizuri? Utapata wapi kazi ambayo unalipwa vizuri zaidi ya hiyo kazi? Hizo ni akili mbovu. Na kama huyo jamaa anakupenda kweli, kwa nini yeye asingeacha kazi ukaacha wewe? Yeye ndo angetakiwa aache kazi kama anakupenda wewe uendelee na kazini. Sasa umeshabaki bado kuna bili nyingi ambazo unatakiwa ulipe, kuna hela ambazo unatakiwa tutume kwa mama, tushirikiane.